Oya oya, mambo vipi? Basi kuna msemo unaosema pale Tanzania eti kwamba kama una miaka 28, na hujaolewa wewe basi ni kibibi tayari. Ushafikisha miaka 25 ndio unafikisha miaka 28 na hujaolewa, wewe ni kibibi. Na mimi nilisikiliza hiyo skendo nikajiuliza mambo mengi, na sasa hivi tulivyo na mafeminist wengi sana. Alafu pia kuna msemo mwingine anaitwa Hannah Nunes. Kama hujamfuata Hannah Nunes pale TikTok, nenda kamfuate tu, utamsikiliza na utaniambia unaelewa nini kuhusu topic nyingi za Hannah Nunes. Alafu yule mama alikuwa anaelezea story ya kama hujafikisha kuanzia miaka 18 mpaka 25, kama usipoolewa utakuwa umekuwa kabibi. Alafu bado ukifikisha miaka 28 mpaka 62 hakuna mwanaume anayekutaka. Mimi nilishindwa kumuelewa kabisa kwa sababu huo si ukweli. Wasichana nyie ambao hamjaolewa kuanzia miaka 18 mpaka 25, na ambao mpo na miaka 25 mpaka 32, hebu nendeni pale kwa comment section niambie kwa nini hamkuolewa na kwa nini hukupata mtu kukuoa mpaka umefikia miaka 32 na bado unatafuta huko kwenye kusearch. Na kuna ukweli ambao kutokana na historia na kutokana na mambo ambayo tumea experience na mambo ambayo tumeyaona katika familia zetu na mambo ambayo tumeyasikia au tumeona dada zetu wakipitia. Ukweli ni kwamba msichana akifikisha miaka 30 na hujaolewa, kupata mume wa kusettle naye na uishi naye kama mke, kama wako wasichana 10, wawili ndio wanaweza faidika. Wale nane waliobaki watapata watoto na wataendelea kuishi maisha yao wakiwa wanakuza watoto wao. Huo ndio ukweli. Na wewe kama ukubaliani na hii statement, nenda pale kwa comment section niambie kwa nini ukubaliani nayo. Na mimi nakwambia kutokana na ndugu zangu ninaowajua na marafiki na dada zangu ambao wako karibu na kwetu ambao wameolewa wakaachika wakiwa na miaka yao 30. Wengi wao wamekuza watoto wao wakiwa wenyewe. Na huo ndio ukweli. Sasa unajua ukweli sio kitu cha kupigania, ni ukweli na ndio fact. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nijiulize, wewe mpaka kama hapo ulipofikia, sababu ilikuwa ya nini wewe kutokuoa kama mwanaume? Umefikisha miaka 40 bado hujaoa. Unajua kwamba ukifikisha miaka 40 na hujaoa, ukioa ukiwa sasa hivi, let's say Mungu akujalie ukapata mtoto ukiwa na miaka 41, ukifikisha miaka 50 ndio mtoto wako na miaka 9, atakuwa darasa la pili, la tatu au la nne? Let's say la nne, standard 4. Ufikisha miaka 60 ndio mtoto wako amemaliza sekondari. University ndio anachungulia chungulia hapo akiwa na miaka 19 kama Mungu amejalia. Ukifikisha miaka 70 ndio amefikia 29, ameanza kutafuta mademu, amepata demu, ameoa. Hapo ndo unafika 70. Wewe unajua Mungu akikujalia ukafikisha miaka 80 ndio utakuwa umeona kitukuu cha mjukuu wako. So life si kwamba tunakwambia ili uwe na maneno mingi. Jichagulie unachokihitaji, kwa sababu katika maisha ni kujipanga na kupiga hesabu. Mimi naweza nikashauri sana, kama wewe ni kijana na una miaka 25 na unajiweza weza, oa sasa hivi. Ukifikisha miaka 50 kijana wako atakuwa na miaka 25. Hebu imagine kama mimi nikifikisha miaka 50 kijana wangu atakuwa na miaka mingapi atakuwa nayo? Kijana atakuwa na miaka 18, 20, 22. Miaka 22 atakuwa, 23 atakuwa nayo. Yaani hata kama ni kwenda naye out, unaweza tukaenda out, tuka hang out na watu wasijue kwamba ni kijana wangu. Na nikifikisha miaka 60 atakuwa na miaka 33, 35 hapo. Ina maana Mwenyezi Mungu akisaidia, mi umri wangu niliofikia nitakuwa nimeona watoto wa watoto wangu. Na watoto wa watoto wangu wanaweza wakawa wamezaa mtu, unanielewa? Huwezi jua mambo ya Mwenyezi Mungu. So tusiishi maisha ya kubahatisha, tuishi maisha yenye mpango. Jipange, jua nini unachohitaji katika maisha. Jua kwa nini unahitajika kuishi. Na ukishajua kwa nini unahitajika kuishi, basi maisha yatakuwa mazuri. Lakini ukiwa unaishi, ukiwa hujui nini unachohitaji katika maisha, maisha yako yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo ukiwa unaamka, amka ukiwa unajua kwamba naishi kwa sababu nina malengo. Na ukiwa na malengo Mwenyezi Mungu atayatimiza. Watu wengi sana wameanzia mahali ambako ukiambiwa walipoanzia ni pagumu sana wewe kuelewa. So usituone tumefikia hapa tulipo ambako tunaweza tukawa tuna rekodi siku hizi na iPhone au tuna rekodi na Samsung. Kuna siku nilikuwa na simu yangu hiyo ni Nokia ile ya 3310 ya kuchezea game. Miaka ni mingi, lakini tukikumbuka tulikotoka Mwenyezi Mungu ndiye aliyetufikisha tulipo na tunapoelekea ni Mwenyezi Mungu. So mi nimeona sana mambo ni mengi, marafiki zangu ni wengi ambao wamefanikiwa na story ni mingi za kuleta, na nitakuwa naleta marafiki zangu hapa Bahrain ambao watakuwa wanapenda kushare story zao. Mjue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa watu mbali, na tulipofikia ni Mwenyezi Mungu, si sisi, ni Mungu. So jiweke chini, think of your life, focus. Nategemea kwamba ukifanya tu kazi kwa bidii kidogo, Mungu atakusikia na atakufikisha mahali ambapo hujawahi kufika. Mimi ni mpishi, naitwa Zablon Loy Kingira au Zablon Loy Show. Kwenye mitandao yote ya kijamii ni the same name. Nenda pale, subscribe kwa channel zangu za Zablon Loy Show, Arusha Online Radio, nifuate pale TikTok, nifuate Instagram, nifuate Facebook. Let's be a friend, let's share ideas. Saa nyingine napikaga nikiwa niko kazini, na share some recipe na wewe, na sasa hivi nakuambia recipe ya maisha. Mwenyezi Mungu akubariki and have a great day ahead. Ni saa 9 za usiku, lakini pata chuma iko.